Kwa kuendelea kusupport Falling guys.
Nandy ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course akizungumzia mapokezi ya ngoma yake ya Falling. Watu wamepokea, ma challenge yamekuwa mengi sana, watu wamefanya poa sana na hiyo ngoma. And of course ametujuza kuachia ujua ngoma yake mpya tena Raha. Ametangaza hapo ni lini siku ambayo ataiachia, so kwa mashabiki wake wakae mkao wa kula kusubiria hiyo ngoma mpya ambayo ataitoa, ngoma ambayo inaitwa Raha. Sasa huu muonekano wa Nandy umekuja kuwaacha watu hoi kidogo. Tunatambua kwamba Nandy ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye ana uwezo wa kununua dawa za nywele, ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Sasa hapa nywele zake zinaonekana hazipo sawa kabisa, yani kama msanii mkubwa, ni icon, watu wengi sana wanamtazama. Unavyozungumzia hii Insta story ambayo ameiweka hapa inatazamwa na watu wengi sana. Sasa huu muonekano kidogo Nandy kama kazingua hivi, mimi naona hivyo. Of course hizo nywele kama hazijakaa sawa hivi, kuja kuposti hiyo video, kuja kuiweka sehemu public kabisa, Insta story, sehemu ambayo wanaona watu wengi sana. Kama unavyoona hapo muonekano wa nywele, nywele zake hazijakaa sawa kabisa, yani kuna namna kama hazijapakwa dawa, yani kuna namna kama zimekaa tofauti, ukizingatia kwamba Nandy ni mtu ambaye ana fedha nyingi sana, ni msanii ambaye anaweza ku afford anything anachokitaka, yani anaweza kumudu kitu chochote. Sasa anapokuja kutokea kwenye video kama hii hapa na watu wengi sana wanaangalia, ni kitu ambacho ni bad for the game for sure. Yani ukiangalia hapa wewe mwenyewe unaweza ukazicheki hizi nywele namna zilivyo, yani kuna namna zimekaa vibaya, of course zimekaa vibaya. I'm not sure kama alifikiria kuachia video kwenye page yake ya Instagram, yani kwenye Insta story, before hajatoa alifikiria kwamba nikirekodi hii clip nywele zangu zitaonekana vipi. I'm not sure kama kitu kama iko hapo alikifikiria, lakini baada ya kurekodi alicheki video ambayo amerekodi. Why akuzingatia kwamba video haina hizi nywele hazijakaa vizuri? I'm not sure. Sasa nataka umsikie tu kitu ambacho alichokaa anakiongea hapa, kitu ambacho amekiongea hapa Nandy kuhusiana na ngoma yake ya Falling. Of course ameongea vitu vingi sana, lakini pia ametoa shout out kwa mashabiki, lakini kwa muonekano wake design fulani hivi kama katuzingua hivi Nandy, na muonekano wake of course anaonekana kama design fulani hivi nywele zake kama hazijapakwa dawa hivi. Msikie Nandy akizungumza kuhusiana na Falling, hiyo ngoma yake ambayo inafanya poa sana right now.
Asanteni sana kwa kuendelea kusupport Falling guys. Support yenu tumeiona, support yenu kubwa sana, tumefarijika. Endeleeni kustream, endeleeni kurequest, endeleeni kuenjoy mziki mzuri. Very soon tutatoa official video. Hiyo mnaiona hapo ni lyrics video. Very soon tutatoa official video ya Falling. Nitataja tarehe very soon. And bila kusahau wimbo wa Raha. Wimbo wa Raha jamani, unatoka tarehe 2. Ni wimbo ambao unajua watu wengi sana mtaupenda. Wengi. Stay tuned. Nawapenda.
Yeah, sasa huyo ni Nandy of course ambaye amekuja kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wakijiuliza Nandy alikuwa anamaanisha nini kuweka video kama hiyo hapo ambayo inamuonyesha of course muonekano wake ukiwa haupo sawa, muonekano wa nywele na vitu kama hivyo.
Oh baby,
Kwa yeye msanii kioo cha jamii, watu wengi sana wanamcheki, video inaangaliwa na watu wengi sana, but at the end of the day anakuja kutoa clip ambayo watu wengi sana imewashangaza. Of course huo muonekano wake ambao umeonekana hapo, Nandy African Princess. Labda yeye mwenyewe alikuwa ajali ni kitu gani ambacho kinaendelea, au labda mwenyewe alikuwa afahamu nywele zake ziko vipi, lakini baada ya kurekodi video lazima atakuwa amecheki hiyo video ambayo amerekodi, atakuwa ameona ni kitu gani ambacho labda kiko sawa na vitu kama hivyo. Mimi sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kupublish video kama hiyo hapo kwenye Insta story, sehemu ambayo anaona watu wengi akiwa yuko kama hivyo. Hata dressing style yake mimi kama sijaielewa hivi, dressing style yake ni dressing style fulani hivi ambayo unatakiwa uvae ukiwa ndani, uonekane ukiwa ndani, yani wasione watu wengine ambao wako tu huko Nje, yani watu wa mashabiki zako wakuone vitu kama hivyo, inakuwa bad for the game kabisa, inakuwa inakata. Lakini yeye ameamua tu kuposti hivyo, of course nywele zake zikiwa zipo sawa, lakini pia dressing style yake kama iko ovyo hivi. Of course official Nandy design fulani hivi kama akuzingatia muonekano wake. Unajua muonekano ni kitu muhimu sana kwa star anapokuwa anafanya kitu chochote kile. So Nandy design fulani hivi kama ameamua yeye kuachia tu hizo nywele, of course ameamua tu kuachia hiyo dressing style yake iende tu hivyo hivyo na publish. Lakini all in all ngoma yake inafanya vizuri and of course ameweza kufunguka hapo kuhusiana na ngoma yake mapokezi, lakini ameweza kutujuza kuachia ngoma yake mpya ya Raha. Of course amesema ataitoa, lakini pia nimeona leo ametoa teaser ya ngoma mpya ya msanii wake Yammy, of course baada ya maneno ya watu wengi sana kuzungumza kama Yammy yupo kimya sana, management haifanyi kazi. Nimeona siku ya leo Yammy ametoa teaser yake na bosi wake pia Nandy amekuja kutoa teaser yake pia, nimeiona ya ngoma yake. Of course ngoma inahusiana na mapenzi, yani iko hivyo. Huyo ni Nandy ambaye ameweza kuachia tu video yake hivyo, asijali video itakuwa vipi. Of course ameweza kujifungua tu, amefunguka hivyo. Of course akaachia video yake na kujali nywele zinaonekana vipi na dressing style yake iko vipi, akaamua tu kuipublish hiyo video Insta story. Of course unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment unachukuliaje muonekano wa official Nandy hapo, hiyo video ambayo umeicheki hapo, unaweza ukaniambia hapo, then tukaweza kuwa sawa. And of course subscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Make sure una turn on alama notification mpaka wakati mwingine tena. Atakuwa ameicheki hiyo video ambayo amerekodi, atakuwa ameona ni kitu gani ambacho labda kiko sawa na vitu kama hivyo. Mimi sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kupublish video kama hiyo hapo kwenye Insta story, sehemu ambayo anaona watu wengi akiwa yuko kama hivyo. Hata dressing style yake mimi kama sijaielewa hivi, dressing style yake ni dressing style fulani hivi ambayo unatakiwa uvae ukiwa ndani, uonekane ukiwa ndani, yani wasione watu wengine ambao wako tu huko nje, yani watu wa mashabiki zako wakuone vitu kama hivyo, inakuwa bad for the game kabisa, inakuwa inakata. Lakini yeye ameamua tu kuposti hivyo, of course nywele zake zikiwa zipo sawa, lakini pia dressing style yake kama iko ovyo hivi. Of course official Nandy design fulani hivi kama akuzingatia muonekano wake. Unajua muonekano ni kitu muhimu sana kwa star anapokuwa anafanya kitu chochote kile. So Nandy design fulani hivi kama ameamua yeye kuachia tu hizo nywele, of course ameamua tu kuachia hiyo dressing style yake iende tu hivyo hivyo na publish. Lakini all in all ngoma yake inafanya vizuri and of course ameweza kufunguka hapo kuhusiana na ngoma yake mapokezi, lakini ameweza kutujuza kuachia ngoma yake mpya ya Raha. Of course amesema ataitoa, lakini pia nimeona leo ametoa teaser ya ngoma mpya ya msanii wake Yammy, of course baada ya maneno ya watu wengi sana kuzungumza kama Yammy yupo kimya sana, management haifanyi kazi. Nimeona siku ya leo Yammy ametoa teaser yake na bosi wake pia Nandy amekuja kutoa teaser yake pia, nimeiona ya ngoma yake. Of course ngoma inahusiana na mapenzi, yani iko hivyo. Huyo ni Nandy ambaye ameweza kuachia tu video yake hivyo, asijali video itakuwa vipi. Of course ameweza kujifungua tu, amefunguka hivyo. Of course akaachia video yake na kujali nywele zinaonekana vipi na dressing style yake iko vipi, akaamua tu kuipublish hiyo video Insta story. Of course unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment unachukuliaje muonekano wa official Nandy hapo, hiyo video ambayo umeicheki hapo, unaweza ukaniambia hapo, then tukaweza kuwa sawa. And of course subscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Make sure una turn on alama notification mpaka wakati mwingine tena.